Ushindi katika mchezo wa jana kwa Young Africans ilitokana na eneo lipi uwanjani?
Kitu cha kwanza ni game plan ya mwalimu.
Okay.
Kitu cha pili ni determination ya wachezaji, kwa sababu wachezaji kama hawako determined kushinda mechi, sijui kama unaweza kushinda hata uwe na Messi 100 uwanjani, kama hao Messi 100 hawako tayari kushinda mechi, utayari, and then huwezi kushinda.
Utayari.
Muundo wa Yanga jana ndo uliofanya kushinda mechi ya mpira wa miguu, kwa sababu mwalimu aliamini Omdurman ni wazuri sana pembeni, lakini pia wana viungo watatu ambao technically wana uwezo wa kuficha mpira na kusupply mipira kwa mawinga wawili.
Yeah.
Adama Coulibaly ambaye alikuwa anatokea upande wa kulia, lakini Giro Mugisha ambaye jana aliwasumbua sana madifenda wa Yanga, lakini pia ukimtazama captain mwenyewe Abdurrahmani naye ni rana, anapenda sana kudrop na kukota mipira, kukimbia.
Bonge moja ya mchezaji yule.
Ken naye alikuwa anafanya movements kwenye box muda mwingine. Kwa hiyo mwalimu alijua zaidi wachezaji wanne wote wa mbele wa Omdurman ni rana na wote ni ball to feet, wanaupenda zaidi mpira mguuni, wakiwa na mpira wana uwezo wa kukusababishia matatizo. Kwa hiyo Yanga wakati wanatoka nyuma walihitaji kuwa na rest defense nzuri, in case wakikamatwa kwenye counter attack basi wanakuwa na idadi kubwa ya watu, lakini pia pasipokuwa na mpira kuna muda walihitaji kufanya high pressing game. Nitakuja kuelezea kwa nini haikufanikiwa. Yanga wakiwa wanatoka nyuma, jana tulikuwa tunashuhudia Dickson Job anabaki, Ibrahim Bacca anabaki, and then Shedrack Boka anapata uhuru wa kwenda mbele zaidi kuchukua upana, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya winga upande wa kushoto Clement Mzize kuingia kwenye half space na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo nyuma wanabaki masenta baki wawili, Baka na Job, and then ukitazama mbele yake tayari kuna Aucho, lakini pia tunamzungumzia Mudathir Yahya basi. Pacome alikuwa kwenye makaratasi anaonekana kama winga wa kulia, lakini wakati timu inatoka kwenye phase ya kwanza alikuwa anashuka anakuja kwenye zoni ya 8 kuungana na Aucho na Mudathiri na kutengeneza idadi ya namba 6 watatu. And then Kibwana Shomari naye anasogea mbele kidogo kwenye mid third, sio mbele zaidi kuchukua upana, lakini anasogea kwenye mid third kwa sababu Giromugisha all the time alikuwa ni threat kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo mwalimu hakuhitaji Kibwana Shomari na Pacome wawe mbali zaidi kuweza kukabiliana naye. Kwa hiyo aliwahitaji zaidi kuwa sambamba. In case wakipoteza mpira basi wanaweza kudili naye zaidi. Kwa hiyo Boka anauchukua upana and then tayari kwenye half space una Clement Mzize, una Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Yanga wakifanikiwa kupasi mpira kutoka kwenye phase ya kwanza wakaja kwenye phase ya pili ya progression, kwenye half space utakuta wachezaji wawili. Ndio maana jana Azizi alikuwa na uhuru zaidi kwenye half space. Goli lenyewe ukitazama ni kwenye haya maeneo, lakini pia kuna scenario moja Omdurman walikuwa wanashambulia, akaintercept mpira akataka kumloop goalkeeper, goalkeeper akaupunch mpira ukatoka nje. Ni kwa sababu mwalimu alimuhitaji kufanya kazi zaidi kwenye half space na kuwa na huo uhuru. Kwa hiyo muundo wa Yanga ulikuwa hivi zaidi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.